Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 12 tunapoangalia kitabu cha elimu katika robo hii ya 4 ya mwaka 2020. Tunakaribia mwisho kabisa wa robo na mwisho wa mwaka huu. Somo letu la leo linasema Sabato, kuishi na kuakisi tabia ya Mungu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama kawaida, niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mtakatifu, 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 muumba wetu, mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakusifu, tunakushukuru, tunakutukuza. Umetupatia fursa ya kujifunza jambo la pekee katika juma hili. Tunapokuja sasa, tunakualika utufundishe. Bila wewe hatuwezi, pamoja nawe tunaweza kufanya yote yatakayolitukuza jina lako. Tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.
Amina. Nakushukuru mchungaji Tuvako. Sasa mchungaji Mika, unapotuanzishia somo letu la juma hili, kauli Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na mwanadamu kwa ajili ya Sabato, ina maana gani?
Asante mwenyekiti. Kwanza nafurahi kwamba lesoni yetu imejumuisha Sabato, kwa sababu kwangu naona kwamba ni fursa nzuri sana ya kujifunza. Na kama ulivyosema, fungu letu la kukariri linasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Sabato kwa mujibu wa Biblia ni siku ya saba ya juma, na Mungu alipomaliza kuumba aliitenga. Na wakati napitia mwongozo huu niligundua kwamba Mungu aliitenga Sabato kwa ajili ya ustawi wa mwanadamu, kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa watu wake alitenga saa hizo, na nikaona ni kwa ajili ya kukua kiroho, kukua kukua kiroho, kukua katika kumfahamu Mungu, na pia kujenga tabia ile, kupanuka katika ile tabia ya Mungu. Si kwamba Mungu alikuwa ameiweka tu. Mwandishi mmoja alisema sio Mungu hakuumba Sabato alafu akaitafutia mtu akaiumbia. Ila ni kwamba aliumba mtu alafu kwa ajili yake akaweka Sabato. Kwa hiyo haipaswi kuwa mzigo, inapaswa kuwa mbaraka kwake. Na ndiyo maana anasema hivyo. Huenda katika utangulizi huu tunaweza kusema basi kwamba kumbe Mungu kwa Sabato inatupatia fursa ya kukua kiroho na kukua katika kujenga maadili na kujenga tabia. Lakini ni wakati ambapo mtu anaacha jitihada za kutafuta yale mambo ambayo ni yake yeye mwenyewe, anayaweka chini, anatanguliza kutafuta mambo ambayo yatamsaidia kumfahamu Mungu zaidi, kufurahia zaidi upendo wa Mungu, na vile vile kutafuta kujifunza namna ya kumtumikia Mungu kwa ubora zaidi. Mtu mmoja alieleza pia kwamba ingawa ni kweli Sabato ina maelekezo kwamba fanya haya, usifanye haya, fanya haya, usifanye haya, hoja sio kujizuia kutoka katika, yani hatujizuii kutoka kufanya vile vitu au zile kazi ili tumshawishi Mungu atukubali, bali tunatafuta muda zaidi. Kwa kuacha kufanya vile vitu, tunatafuta muda zaidi ambao tutakaa katika kujifunza juu ya Mungu na kurejesha tabia yake. Kwa hiyo kama hoja ni hiyo na inahusiana na kujifunza, basi utaona kwamba somo letu linatupatia usahihi kusema kwamba Sabato ni fursa kubwa kwa ajili ya elimu. Kando ya kujenga tabia, ni fursa kubwa kwetu sisi kupata elimu na kuijenga. Na mwana wa Adamu, kuna tofauti kati ya mwana wa Adamu na mwanadamu. Mwana wa Adamu hapa ni Yesu, na ndiye anayetajwa kwamba ndiye Bwana wa Sabato. Kama ndiye Bwana wa Sabato, basi ndiye anayetuelekeza namna ya kuitunza, na bahati nzuri ametupatia kielelezo. Kwa hiyo katika juma hili tutakuwa tunapitia mbaraka huu wa Sabato, namna ambavyo tukiutumia vizuri utatusaidia katika kupata elimu, na ile elimu itatusaidia kurejesha sura ya Mungu kwa usahihi zaidi, huenda hata kuliko vingine vyote, maana ni muda ambao tumeudedicate kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kutafuta yale ambayo ni ya Mungu, na ya kwetu yanashika nafasi ya pili.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tunawezaje kuelezea tofauti kati ya maelezo ya uumbaji katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2?
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa swali zuri. Kwa mujibu wa maelezo ambayo mchungaji Mika ametupatia, nimebarikiwa. Ndio maana nadhani naona sababu kwa nini siku ya Sabato sio siku ya kulala tu hivi, ni siku ya kushuhudia makuu ya kustaajabisha. Na swali uliloniuliza linapata jibu lake vizuri kwenye ukurasa 138. Labda kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji nikumbushe tu kwamba sura ya kwanza ya Mwanzo inamwonyesha Bwana Mungu katika ukuu wake, nguvu ya ajabu sana. Anatamka neno lake linafanya kiwepo ambacho hakikuwepo. Hakina hata namna ya kuungwaungwa kwamba kimetoka huku kikatoka kulia kushoto. Akisema kipo. Na anavyosema namna alivyoumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hadi ile inapofika siku ya sita anapoteremka na kushika kwa udongo kwa mkono wake na kumuumba mwanadamu, ni jambo na mambo ya kustaajabisha. Na hata kabla Sabato haijaingia ameshafanya ya kustaajabisha ya kutosha. Na niseme ni vyema nikasoma na mpenzi mtazamaji kwenye ukurasa 138 kwenye ibara ile ya pili, uumbaji ni tukio kubwa mno lisiloweza kuelezewa kwa sura moja tu. Lakini sura ya kwanza ya Mwanzo hutuelezea juu ya Mungu mwenye nguvu, mbunifu, mwenye kupenda uzuri mkamilifu. Na halafu anamalizia hivi, tofauti sasa na sura ya pili. Tunamuona Mungu ambaye anatuonesha uhusiano, mahusiano kati yake na yule kiumbe mwanadamu, lakini pia mkazo juu ya siku ya Sabato, muda mwafaka ambao anautumia kuwasiliana na huyu kiumbe na dunia iliyokuwa imeshaumbwa tayari. Na hivyo tunaona tofauti. Sura ya kwanza ukuu wake ulivyoonekana, lakini sura ya pili tunamuona sasa Bwana Mungu wa mahusiano. Ninachokiona pia ni hiki kwamba katika tofauti zote tunaona ni Mungu yule yule ambaye hakuumba ili aachane na vile viumbe, lakini aliumba ili katika hali ya kuwapa wale viumbe hali ya kustaajabu kwa kazi yake, wadumishe uhusiano baina yao na Mungu.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ndio Mchungaji Mika.
Nimefurahi mwenyekiti jinsi pasta alivyoielezea. Wako wanaodhani kwamba kisa cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni visa viwili vya uumbaji. Nimewahi kutana na mtu akifundisha kabisa kwamba Adamu aliumbwa siku ya sita, ila Hawa aliumbwa baada ya uumbaji ule wa juma la kwanza. Kwa hiyo nafurahi mwandishi anapotuonyesha na pasta alivyoeleza kwamba Mwanzo 2 inafafanua uumbaji, lakini ikijenga katika siku ya sita, na kiini kikiwa ni Adam na viumbe ambao Mungu amemwekea pale, niseme bustani, Wanyama, ndege, mito ile, kila kitu ana. Na ndio maana nafikiri mwandishi kwenye mwongozo wetu alitumia neno wasaa wa kustaajabu, kwamba Sabato ya kwanza Adam alikuwa ni kama vile ndio anapata nafasi ya kukaa na Mungu hasa ile. Kwa hiyo anamshangaa tangu aumbwe, ndio anamshangaa vizuri. Kuna yule dada ambaye alikuwa ameletewa Hawa, naye tena anamshangaa, na sijui Mungu anaumbaje wale wadada, lakini nadhani hata huyu alimshangaa, maana hata alipomuona tu alisema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Aitwaye Hawa.
Anamshangaa, anaangalia viumbe na kwa kweli maana yake hapa, kwa kuwa tunasema Sabato ni muda ambao unawekwa wakfu kwa ajili ya kujifunza juu ya ukuu wa Mungu na upendo wake anavyotujali na kujifunza namna ya kujitoa kumtumikia zaidi. Yaani ni muda mfupi tu toka kuumbwa. Kwa alishangaa, alikuwa anashangaa hivyo zaidi, na Mungu alikusudia hivyo. Wengine wanaifunga Sabato tu katika dhambi, kwamba baada ya dhambi ukitoka kwenye kazi umechoka ndio ina maana. Mungu alikusudia toka mwanzo iwe muda ambapo tunatuliza akili zetu, kupunguza yale yanayoshughulisha zaidi na sisi, kutazama yale ambayo Mungu yanahusiana na Mungu na ukuu wake na upendo wake, na kuona namna ambavyo tunaweza kumtumikia. Kwa hiyo mimi naiona ilikuwa wakati wa kushangaa. Kila mti wenye kupendeza ulikuwa umeumbwa, kila ndege wa uzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kustaajabu, na naona hata sasa tukitumia muda wa Sabato vizuri, nadhani pia ni muda wa kustaajabu juu ya Mungu. Hata kwa kutafakari neno lake. Awali wamesema ilitumika kujifunza hivyo. Kabla ya dhambi walikuwa na Biblia haikuwepo, walikuwa wanatumia viumbe asili, viumbe vilivyoumbwa vile. Lakini sasa tuna neno la Mungu. Tutashangaa sana. Itatupatia kumfahamu Mungu zaidi, kumpenda zaidi na kuwa tayari kumtumikia kwa ubora zaidi.
Amen.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Kutoka 16 inatuambia nini juu ya mambo yanayotukumbusha juu ya Sabato ya Mungu, Mchungaji Mika?
Asante mwenyekiti. Nilikuwa bado kumbe nashangaa na kustaajabu. Kutoka 16 ni moja ya visa vikubwa sana vinavyotuonyesha jinsi Mungu anavyotaka tuielewe Sabato na kuishika. Na Mungu alifanya hivyo kwa taifa ambalo lilikuwa linatoka Misri, ambao walikuwa wamesahau. Mwandishi amesema walikuwa hata hawakumbuki vizuri kwamba waliumbwa na Mungu wao aliyewaumba alikuwaje. Kwa hiyo Mungu alitaka wapate nafasi ya kukumbuka kuwa Mungu huyu anayewatoa Misri, ambaye ana ahadi nyingi, ndiye aliyewaumba. Alitaka pia iwe fursa nzuri ya kukumbuka viumbe ambavyo jinsi Mungu alivyoumba kwa siku sita na jinsi Mungu anavyothamini maisha yao na anavyoshughulika nayo, na ndiyo maana alikuwa anawakomboa kutoka kule. Hapa niliona mwandishi mmoja ameandika kwamba kuepuka yale maelekezo bayana ambayo Mungu ameyatoa juu ya utunzaji wa Sabato. Alitumia neno specifications. Ame ishikwe hivi, usifanye hiki, ufanye hiki. Anasema kuyapuuza ni kana kwamba unasema Mungu ambaye ndiye ni muumbaji hajui mahitaji ya binadamu, kwa hiyo maelekezo yake yana shida. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa anawakumbusha juu ya yale maelekezo. Akawaletea chakula kutoka mbinguni kilichoitwa mana. Siku za kawaida mana ilishuka mlo wa siku. Kama kana kwamba Mungu anasema yeye Mungu hutupatia mkate wetu wa kila siku.
Yeah.
Anajua kutupatia kwa wakati. Siku za Ijumaa, siku ya sita kama ambavyo Biblia inazungumza katika Kutoka 16, akawapatia mkate lakini maradufu.
Yeah.
Kwa ajili ya siku mbili, ili wajue kwamba siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, hawatatakiwa kwenda kuokota. Walitembea kwa umbali kwenda kuokota, walikuja kuviandaa. Na kwa hiyo waliambiwa siku ile ya maandalio ambayo ni Ijumaa, wachukue mara mbili kama ilivyodondoka mara mbili, alafu waje waandae. Waandae waweke. Kitu ambacho ni cha ajabu, kama uliandaa siku za kawaida, uliandaa zaidi ya mlo wa siku moja, kile chakula kiliharibika, kiliota mabuu, kiliharibika. Kama uliandaa siku ya Ijumaa mara mbili, hakikuota mabuu. Baadhi ya wadadisi wengine huhusianisha maneno yaliyotumika pale katika mabuu na maneno yanayotumika katika mwili wa Yesu kuoza, kwamba ni maneno yale yale, kwamba kuna uwezekano mkate ule uliwakilisha mwili wa Yesu. Kama ambavyo mwili wa Yesu usingeoza, ndivyo ambavyo mkate ulivyokuwa unawakilisha. Lakini Mungu akawa makini katika kuwaambia siku ya Sabato wasiende, waitunze, kwa sababu alitaka watumie muda ule kukumbuka na kuona anavyowajali na kuwathamini. Maana ni njia Mungu ya kuwaelimisha na kuonyesha kwamba anawajali. Kwa hiyo Kutoka 16 hutukumbusha tena kwamba Mungu alipowafuata Waisraeli aliwakumbusha kwamba ni yeye aliyewaumba na walitakiwa kurudi kufuata mpango wake wa kutunza Sabato kama ambavyo alikuwa ameianzisha toka awali. Na nadhani hiyo inatuambia na sisi pia hata leo kwamba matarajio ya Mungu kwetu ni kwamba tuitunze Sabato yake. Fanya kazi siku sita, siku ya saba tutumie na Mungu kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kujifunza ukuu wake.
Sawa sawa, Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Isaya 58 inatupatia mambo gani yanayostahili kupewa kipaumbele?
Asante mwenyekiti. Nikikumbuka namshukuru mchungaji alivyoifafanua hoja au mazingira yalivyokuwa katika Kutoka 16 na tukio lile la kukumbusha. Ninamuona Isaya pia akifanya kitendo cha kukumbusha, Bwana akimtumia kama nabii kuwasilisha ujumbe kwa Israeli kutambua mambo yanayostahili kupewa kipaumbele. Nikiangalia hilo naliona katika uhusiano baina ya watu na Mungu wao, sio tu katika swala la siku, bali siku ni moja wapo yale mambo ambayo yanaonekana kuwa ni ishara zinazojenga uhusiano baina yao. Katika ukurasa 140 tunaona mambo machache yakitajwa, na Isaya 58 inanukuliwa katika yafuatayo. Inasema juu ya kutokufanya anasa yako, inasema juu ya kutokuzifuata njia zako mwenyewe, inasema juu ya kuyatafuta ya kupendezayo au kusema maneno yako mwenyewe. Ina mambo maalum kabisa imeyataja kwa namna ya kanuni, na hivyo unapotambua kwamba hii kanuni imewekwa, inatafsirika sasa katika maisha yako binafsi. Ni mambo gani yangu mwenyewe ambayo hayana uhusiano baina yangu na Mungu ambayo yapasa nisiya yaseme? Ni anasa gani ambazo kwa kweli kwa namna ya pekee zinaniondoa katika kutazama ukuu wa Mungu na kumshukuru kwa upendo wake kwangu? Ni mambo gani ambayo ni njia ambazo hazifai kufuata? Kipaumbele ni yale ambayo ni chanya katika uhusiano baina yangu na Mungu. Na kwa sababu hiyo anataja hata namna ambavyo haya mambo yanafaa yakumbukwe. Nifungue kwa ajili ya manufaa yangu na kwa ajili ya manufaa ya mtazamaji katika Isaya ile 58 na kuangalia machache katika aya zilizoko kwenye sura hii. Anaposema katika aya ya 7, aya ya 7 ya sura ya 58, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao, chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Umwonapo aliye uchi, mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Anaendelea na baraka zile unapoangalia mpaka mwisho wa sura hii, na ikionyesha wazi ya kwamba anazungumzia juu ya uhusiano baina ya mtu na Mungu ambao unaakisi tabia ya upendo. Hivyo hata ibada ya kufunga na kuomba haikukomea tu, haikupasa ikomee tu katika swala la kama yule aliye Farisayo ambaye Bwana Yesu alimtaja katika kile kielelezo ya kwamba anajipiga kifua akisema ninafunga siku 3 kwa juma. Sicho hasa tu ambacho Bwana Mungu anakihitaji hapa. Anahitaji ile namna ambapo azma ya uhusiano baina yake mtu na Mungu imepewa kipaumbele. Sabato inaadhimishwa sio kwa sababu tu ya kuacha kazi jua linapotua siku ya sita hadi jua linapotua siku ya saba, lakini kwa kusudio ya kwamba ni muda wa kukaa na kumsikiliza Bwana, ni muda wa kufanya kile anacho Bwana wangu anachopenda nifanye, ni uhusiano na kuweka yale yaliyochanya kama kipaumbele.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, katika hiyo sehemu ya Isaya 58 una cha kuongezea?
Nimefurahi niseme tena pasta alivyoeleza. Kuna hatari sana ya kufanya ibada ya mfumo. Nimeona mambo yote mawili ambayo angalau yamezungumziwa katika Isaya 58 yana, ukiangalia toka mwanzo anazungumzia kufunga, alafu ghafla unashangaa mwishoni anakuja kusema kama ukigeuza mguu wako, sio ukigeuza mguu wako, usihalifu sabato yangu, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Usihalifu Sabato. Yeah. Siku
Na unashangaa kufunga na sabato vime lakini anaeleza kwamba hata pale walipofunga walikuwa wanashughulika zaidi na mfumo, hawakushughulika na uhusiano kama pasta alivyotumia.
vimehusianaje?
Yaani hawakuifanya iwe ya kutoka moyoni. Walimtendea yeye haya anayotaka kwenye mfumo wake, mioyo yao ilikuwa inashughulika na mengine. Kama ambavyo kwenye fungu la Sabato wako tayari waonekane wanaitunza, lakini wanatafuta ya kwao. Mioyo yao iko mbali naye. Na Mungu anataka mioyo iambatane na mfumo ule, yani kile wanachokifanya. Ni kuna maneno ambayo niliona yalikuwa yameandikwa pale, kama nitakumbuka vizuri, anasema Sabato inahusu kufurahia kujifunza tabia na makusudi ya Mungu na kuishi na kuiishi tabia na makusudi hayo katika mahusiano yetu na wengine. Kujifunza na kuishi kama tunavyojifunza. Kwa hiyo ndicho kilio hapa anachozungumza, na ndio maana unaona vyote vimeendana pamoja. Mungu anataka moyoni, au kwa lugha aliyotumia pasta, anataka mahusiano.
Sawa sawa Mchungaji Mika, nakushukuru. Nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyoendelea na somo hili la 12, Sabato, kuishi na kuakisi tabia ya Mungu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali wa somo la leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Na mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni somo la 12 la mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo ya 4 ya mwaka 2020 linalosema Sabato, kuishi na kuakisi tabia ya Mungu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao umepatiwa na wachungaji katika kipindi cha leo. Na sasa tunapoendelea, Mchungaji Mika, Yesu alionyeshaje namna inayofaa katika kuishika Sabato?
Asante mwenyekiti, kwa kuwa somo letu linazungumza kuishi na kuakisi, basi tunapata kielelezo kizuri kwa Yesu.
Amina.
Yesu aliishi na kuakisi tabia au sheria ya Mungu kama ilivyo. Na naonekana mara kadhaa akiwaelekeza, mwandishi ametumia akiwakemea viongozi wa dini wa wakati wake kwa jinsi walivyo, hasa kwa leo tuseme Sabato, walivyofuata Sabato ya Mungu au walivyoshika sheria ya Mungu. Ni kwa sababu walijua lakini hawakujua namna ya kuishika. Kwa hiyo katika mwongozo wetu Yesu anatupatia kielelezo cha namna ya kushika. Nitaka nisome mwenyekiti kidogo kabla ya kueleza Mathayo 12 fungu la kwanza kidogo.
Ndiyo mchungaji.
Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho, ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makusudi,
Koma.
Kama kuhani.
kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Hiki ni kisa kimoja mwenyekiti, kwa sababu ili nijibu swali lako vizuri nataka nivisome vyote viwili. Kisa kingine kipo katika Luka 13 mstari ule wa 10 au aya 7. Akawaambia, oh sorry, this is naweka nafungua hiyo hiyo. Luka 13 mstari wa 10. Siku ya Sabato alipokuwa akifundisha katika sinagogi mmojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona akamuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka. Mara hiyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyo mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Ukitazama wengine wenda mwanzoni walidhani anazivunja au anaibatilisha, lakini kiukweli alikuwa anafundisha namna ya kuishika Sabato. Angalia kwa mfano ule wa kwanza, wanafunzi wake wamevunja masuke, wamekula. Hizi mila zinafanana. Katika sehemu nyingi ukienda mashambani unaruhusiwa kula matunda au chochote bila kulipia, ila wanaweza wasikuruhusu kubeba. Na naonekana kama hata hawa ndivyo walivyokuwa. Wanapita, wanavunja ile, wanakula. Na sasa shida ikawa hawa wakawashutumu kwamba wamevunja Sabato. Na hata Yesu Ni kama alikuwa anawauliza kwamba hamjaona hasa, unaona anawakemea kama wanafiki. Katika visa hivi naona mifano miwili. Yesu anawaambia, nani kati yenu ambaye hafungulii mifugo yake kwenda kuilisha siku ya Sabato? Au tena anawaambia, ni nani kati yenu ambaye kondoo wake akitumbukia kwenye shimo siku ya Sabato atamwacha? Kisha Yesu anatumia kama anayesema, ninyi wa kwenu kondoo, mimi mtoto wangu. Nikimtibu siku ya Sabato mnalalamika. Ninyi kondoo wenu mnaona ni halali mwende kwa. Na ndio na maana anawasema. Na unaona anapokuwa amezungumza, mwandishi anapendekeza, anaamsha fikra katika watazamaji wake juu ya sheria na maandiko. Kwa hiyo wanaanza kusema, aha, na ndio maana unaona wakamshangilia au wakamshukuru kwa mambo yale matukufu. Maana yake amefanya elimu imekuwa staili ambayo imeamsha akili zao kuona kitu ambacho hawajakiona. Katika mfano wa kwanza amesema Bwana anataka nini? Hajasema anataka moyo, anasema nataka rehema wala si sadaka. Anajaribu kuzungumza na kusema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Sabato.
Kwa tunachokaza hapa tena ambacho mwongozo wetu umekizungumza sana mwenyekiti, ni kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio.
Sabato inapaswa kuwa mbaraka na wala sio mzigo kwa yule mtu. Katika Sabato tusisukumwe mno na kuhangaika kulinda au kushika. Sisemi tusishike, yani msukumo usiwe ni kujaribu kuepuka yale makatazo. Msukumo uwe ni kupata fursa yetu ya kuwa karibu na Baba yetu. Ni siku ya furaha, ni siku ya kushangilia kuwa naye.
Yeah.
Kuna yanayofanywa siku ya Sabato.
Yeah.
Ni siku ya kuponya roho na sio siku ya kuangamiza. Na ndiyo maana madaktari, kama mazingira ya inabidi hakuna mtu aliyezamu ndiye tu aliyepo, anaweza kwenda kuokoa kuliko kuacha mtu afe aseme leo ni Sabato, kama dharura hiyo imekuwa hivyo. Ndiyo maana watu wanakula siku ya Sabato, watu wanakula na mifugo nayo inakula.
Yeah.
Huwezi kusema kwamba mifugo isile. Mwelezaji mmoja alikuwa anasema kuna watu ambao walikuwa wanasafiri umbali mrefu zaidi kwenda sijui ni wapi niliona hiyo, kwenda kanisani, wanaanza Ijumaa mpaka Jumamosi yake ile. Nafikiri ni ule mto wa Brazil ule, ni upi ule kule na misitu yake ile ni Amazon.
Yeah. Amazon.
Kama kumbukumbu yangu iko vizuri, umbali ule una basi labda kati watakafanya watawekea karibu, lakini yako mazingira ambayo yanaweza kulazimu vitu fulani vifanyike. Mungu ametupatia mwongozo kwamba kwa nia ya kutaka kuongeza muda wetu na kuboresha muda wetu na Mungu, basi tujitahidi kwamba tusifanye vile vitu alivyovielekeza, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Vyote vinavyoweza kuandaliwa viandaliwe. Maana kuna vingine haviwezi kuandaliwa. Wengine kwa kusoma Kutoka 16 basi wanaandaa chakula siku ya Ijumaa. Basi wakipashe pia moto siku ya Jumamosi, kisije kuwa katika mazingira ambayo kiafya si salama. Kule kupasha, kama wanaweza wakafanya maandalizi basi kipashwe na ili kiliwe vizuri. Kama kinaweza kuwepo ambacho kinaandaliwa mapema. Lakini sasa kama wale wenzangu wanaokula ugali, sasa ukiuandaa na usijui unaweza ukautunzaje, unakaa kwenye pot mpaka huenda inaweza ikawa, kwa sababu nia ni kuboresha, kuongeza muda wetu na Mungu na kuhakikisha kwamba tunautumia kwa ajili ya kujenga mahusiano yetu na Mungu, kumfahamu Mungu zaidi, kujua namna bora zaidi ya kujitoa kumtumikia, kujua namna ya kuwahudumia wengine.
Yeah. Yes.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, wafuasi wa Yesu wanatufundisha nini juu ya umuhimu wa kujumuika pamoja?
Na kushukuru sana kwa swali zuri, nikiungana na pasta tena katika hili ambalo amelifafanua vizuri juu ya huo uwiano. Nimekumbuka alipokuwa akizungumza jinsi ambavyo tunaweza tukawa na changamoto ya usifanye, usi, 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 na badala ya kusema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ambacho kitaleta furaha iliyokusudiwa. Na yapo tu mengi mazuri ya kufanya. Ninakumbuka nilipoenda kwenye ibada mahali ambapo kanisa husika lilitupeleka kwenye eneo la asili katika mazingira ya pwani ya bahari, na kando kando kuna miti mizuri kijani kibichi, na tukatulia hapo katika ibada siku hiyo nzima, na inapendeza. Maana unaona kabisa ya kwamba kwanza mazingira ni mapya, ni tofauti, lakini pili inakufanyia ukumbusho mawazoni kwamba kumbe kweli tunaposema kwamba Sabato ni siku ya kukumbuka uumbaji, ndio huu, inaleta hiyo picha katika uhai wake. Nashukuru. Na napojibu hili swali, nadhani ni vyema tukauangalia ukurasa 142 unavyotamka juu ya mambo yanayopaswa kukumbukwa katika kujumuika ambayo yanaonekana pale. Ni mitume hasa ndio wanaorekodiwa katika Matendo juu ya swala hili la kujumuika siku za Sabato, na muda huu ukionekana kuwa mwafaka katika wote waliokuwa waumini wa Kristo na waliokuwa wacha Mungu wa kweli. Na unaiona hiyo kwenye sura ya 13, sura ya 16, sura ya 17, sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, namna ambavyo inataja kwa mfululizo nyakati au miadi iliyotimia ya kukutana pamoja katika siku ambazo zilikuwa za Sabato. Ninasoma tu hapa kwa manufaa yetu katika ukurasa huo 142, na kisha nitamalizia kwa dokezo linalotuhusu katika maeneo tuliyopo. Inasema hivi: Yesu aliwapatia wanafunzi wake kielelezo cha kukutanika kila juma katika sinagogi. Na hiyo nadhani tunaiona pia kwenye Luka sura ya 4 aya ya 16 kwamba alifanya hivyo kama ilivyokuwa desturi. Baada ya ufufuo wake waliendelea na kawaida hiyo njema kama walivyofanya wafuasi wengine wa Yesu. Ndani ya sinagogi kulikuwa na ni sehemu ya jukwaa zuri la wanafunzi kutoa hoja kuhusu ufufuo, na nayo Sabato ilitoa fursa ya jamii kujikusanya pamoja na kujifunza. Sasa kuna namna nyingi ambazo tunalifanya hili, na kanisa la Mungu wa kweli linalifanya zoezi hilo hata leo, kwa njia ya mafundisho yanayofanyika kupitia idara za kanisa, kwa njia ya ibada, kwa njia ya makongamano, kwa njia ya makambi, yani sikukuu za vibanda, kwa njia ya majuma ya maombi au majuma ya uamsho, kwa njia ya mikutano ya kielimu ya Kikristo, mikutano ya elimu ya kiroho ambayo inawajumuisha watu katika namna ambayo wanaweza wakajifunza vizuri mambo yanayopelekana na ibada na pia heshima kwa Mungu katika siku hiyo ya ibada, siku ya Sabato.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa ushikaji wa Sabato unawezaje kuwa kinga dhidi ya ibada ya sanamu, Mchungaji Mika?
Asante mwenyekiti. Kama tulivyosema awali, Sabato ni siku ya saba ya juma, na kwa kweli ilianzishwa baada ya kazi ile ya uumbaji. Na mwongozo wetu umeliweka bayana kwamba wanaotunza Sabato ile ya siku ya saba ya juma, Jumamosi, wanaonyesha tofauti kati yao na watu wengine. Inakuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba wao wanamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Yaani hiyo ni tofauti ya kwanza inayoonekana. Wayahudi walitofautishwa na mataifa mengine kwa sababu ya wao kutunza Sabato ya siku ya saba ya juma. Na Ufunuo 14 anasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Mbingu na nchi na bahari na vyote. Yes.
Kwa maana nyingine, unapomsujudia huyu, ishara ya hivyo ni utunzaji wa Sabato. Lakini Sabato pia iliweza kuwatofautisha watu wanaomwabudu Mungu wa kweli kama tulivyosema na wale ambao wanaabudu sanamu. Unapotunza Sabato, basi wewe unamwabudu Yehova, ni tofauti kabisa na wale wengine ambao wanaabudu sanamu. Jambo la ajabu ni kwamba kwenye Biblia utaona imepambanishwa sana na siku zingine ambazo zinahusiana na ibada za sanamu au ibada zilizoanzishwa na binadamu. Maana kwa kweli mimi nadhani niseme ibada ya sanamu ni ibada ya kitu chochote kile ambacho sio Mungu.
Amen.
Hata kama zilikuwepo zile za kuchonga, lakini kama tumeabudu siku ambayo imeanzishwa na wanadamu, basi hiyo inakuwa nayo imeenda mbali. Kwa hiyo tofauti na waabudu sanamu, watu wa Mungu wanaotunza Sabato wanaonyesha kabisa kwamba wao wanaabudu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Na maelekezo ni kwamba tuitakase Sabato za Bwana, lakini pia tujitakase na sisi. Na hapa tusisahau Waebrania anasema imesalia raha ya Sabato, lakini anayefurahia Sabato ni mtu ambaye ameanza kwa kujitakasa, amepata pumziko lile ndani ya Yesu. Yaani ambaye Yesu anakaa ndani yake na anafurahia uhusiano huo. Sabato inakuwa ni muda wake wa kufurahia kukaa na baba yake. Nafurahia na mwanangu yule mdogo akipata nafasi ya kusafiri na mimi, hataki kuchezea nafasi hiyo. Ananiambia tutaenda popote pale, na anafurahi. Ni muda, maana muda mwingine yuko shule. Kwa hiyo anapokuwa amepata huwa anajua huu ni muda wangu na baba. Na anakuwepo tu na inaleta raha. Mungu ndivyo anavyotaka. Anataka na sisi Sabato iwe nafasi yetu ya kuja kufurahia kukaa miguuni pake, kumshangaa tu kama ni kumshangaa, kujifunza ukuu wake. Na kwa hiyo ni vizuri tujue hilo kwamba Sabato inatutofautisha hivyo. Na mwisho wa wakati, hata kama mwongozo wetu haukwenda kwa kiasi hicho, Sabato itatenganisha wale watu wa Mungu, itakuwa alama au muhuri wa Mungu niite kwa wale wanaomcha Mungu, tofauti na wale ambao watapokea alama ya mnyama.
Yes.
Kwa hii tofauti ipo, lakini kabla ya hapo, unapoitunza unakuwa unatangaza kwamba mimi ninamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Niliwahi kutoa mfano ambao basi wengine nafikiri wanauelewa vizuri. Ukienda kwenye nchi za wenzetu, sisi Tanzania sio sana, ingawa watu wanajitahidi kuvaa pete. Tanzania mi nimeoa miaka mingi lakini sina hata huyu pastor nafikiri amepoteza ya kwake ana. Siku hizi lakini watu hapa Tanzania wanapenda penda kuvaa. Ingawa kwa kweli haitofautishi sana kwa nchi za wenzetu zingine. Niona kusini mwa Afrika, kama umechumbiwa au umechumbia, unayo pete na wanajua sio inavalishwa kidole gani. Hapa kwetu hata hatujui sana. Lakini kama umeoa au umeolewa, unavaa pia. Ukivua umemkana mwenzio, na watu wanakufahamu. Wakikuona huna yani kwao ni kwamba unachosema ni kwamba uko available.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukikutana mtu kama anavutwa na wewe, vidole vitamwambia kwamba huyu yuko available au hayuko. Hiyo available ni nini?
Anapatikana yani.
Yani hajafungamanishwa na yeyote.
Hajafungamanishwa
Yuko huru.
Yuko huru, eh? Yuko huru. Maana yake unaweza ukamwendea kama unatafuta. Kwa hiyo mwenyekiti, tunachosema hapa ni kwamba kwa kutumia kielezo hicho, hata kama kinaweza kuwa ni cha kibinadamu zaidi, mtu akionwa kama tunafahamu ameolewa au ameoa na ana pete, tunajua kwamba angalau wako kwenye ushirika ule. Tukimkuta ametoa, tunakuwa na mashaka. Sasa vivyo hivyo, kwa kielelezo hicho tunaweza pia kusema Mtu anayetunza Sabato, na sisi tunasema tunavyoona kwa nje tuamini pia kwamba anaitunza vizuri. Anapoitunza anatutangazia kwamba yeye na Mungu ni washirika, wameungana. Na Biblia hata hutumia neno, Paulo anasema nimposea ili nimposee Bwana bibi harusi bikira safi. Kwa hiyo utaona kwamba tunasema yuko engaged, tayari ameposwa huyu. Ni bibi harusi wa Bwana. Kama hana basi nadhani hata wale wanaotafuta unaweza ukakuta wamemwendea wakifikiri huyu hajachumbiwa maana hana pete. Kwa hiyo nawatia moyo wale wote tuliompokea na tunaompenda Bwana, tuitunze Sabato, tusivue pete. Tuitunze Sabato kwa sababu kwanza ni raha mno, ni muda wetu na Mungu wetu. Lakini pili inatutangaza kwamba sisi ni wa Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji.
Amina, nakushukuru Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Tuvako, kwa ufupi utuhitimishie somo letu la leo.
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapoiangalia mada hii ya juma hili, ninajifunza ya kwamba kwa kweli kama ilivyo kwamba Sabato ni imewekwa kwa ajili ya kujenga namna ya maisha yanayoakisi tabia ya Mungu, elimu hii inayomfikisha yule muumini, mimi muumini, katika kiwango cha kuiakisi tabia ya Mungu, ina vifaa katika safari ya kujifunza hiki vya kunisaidia, ikiwa ni kwa njia ya Roho Mtakatifu anatumia Sabato, anatumia mafundisho haya ambayo yanakuwapo katika wakati mwafaka wa kujumuika pamoja. Ninaipata hii elimu, ndiyo mpango wa Mungu. Na naisema hivi, niseme katika ukurasa wa 143, jinsi ambavyo hii inatuzuia dhidi ya ibada ya sanamu na namna ambavyo tunaepuka kuingia katika tatizo hilo. Kwamba ibada inayofanyika katika kushika Sabato ilikusudiwa iwe ishara ya kuwatambulisha watu na Mungu wa kweli, watu wenye kumwabudu Mungu huyo. Ilikuwa ni ishara ya kujitenga mbali na ibada ya sanamu na kujiungamanisha au kujifungamanisha kikamilifu kwa Mungu wa kweli. Na kwa namna hiyo tunakamilishwa katika zoezi hili. Tunapoishika Sabato katika namna iliyochanya, tunapotambua maudhui, maana iliyo nyuma ya maneno tu yale, inatufikisha katika kiwango cha kuichukua tabia, na kwa namna hiyo hiyo tabia Mungu anatuwezesha kujifunza kumwabudu yeye na kuepuka kuabudu vitu vingine.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 12, Sabato, kuishi na kuakisi tabia ya Mungu. Naamini umebarikiwa sana kwa kumbusho hili ambalo tumelipata katika somo la leo kuhusu Sabato, umuhimu wa kuitunza na namna ambavyo tunaweza kufaidika tunapoitunza Sabato takatifu ya Mungu. Endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, Ijumaa saa 1 kamili jioni na Sabato asubuhi saa 12:30 ili uweze kujifunza zaidi masomo mbalimbali katika vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunafurahi kutafakari somo la muhimu kama hili linaloonyesha namna ambavyo ulitupenda na ukatupatia siku kwa ajili ya ustawi wetu, siku ambayo tunarejea kuangalia ukuu wako, upendo wako unavyotujali, kujifunza namna ya kukutumikia kwa ubora, namna ya kuwahudumia wengine. Twaomba Baba utusaidie wale ambao tumekwisha kujua kweli hii, utusaidie kwa Roho wako ili kwamba tukatende sawasawa na neno hili linavyotufundisha, tukifuata kielelezo cha Yesu. Msaidie mtazamaji mpendwa ambaye hajawahi kufanya uamuzi wa kutunza Sabato yako, kwa kuwa neno hili limefika kwake, Mtie moyo kufanya aamue kukufuata, maana najua anakutumikia. Mwezeshe kufanya uamuzi wa kuitunza Sabato yako takatifu. Utufundishe sisi kwa uwezo wako kuwa kielelezo ambacho kitakuwa mvuto kwa ajili ya wengi zaidi kukufahamu na kukufuata.
Amen.
Basi ubariki kipindi hiki na utupatie wakati mwingine tena wa kujadili neno lako katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nashukuru Mchungaji Tuvako.
Asante sana mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, katika kamera Mtambo Mngereza akituchanganyia picha Jose Bryson na fundi mitambo wetu Donald Fisco, mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.